Mamlaka, hautabaki hapo ulipo. Ukishajua hiyo mamlaka, hautaweza kulia. Ukishajua hiyo mamlaka, hautaishia kulalamika. Utasimama kwenye zamu yako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Wacha nikwambie jambo hili. Hakuna mtu anaweza kukutoa mahali usipoamua wewe kutoka. Halo? Inaonekana Shinyanga ni ngumu, inaonekana Shinyanga haina maendeleo, maisha tulionayo ni magumu, huduma zinaonekana haziendi kwa watumishi wa Bwana, na tunakutana tunasema kabisa, inakuwaje Shinyanga huduma inaenda kiwango fulani, ikifika mahali fulani inaporomoka? Hakuna mtu mwingine anaweza kututoa, hakuna mtu mwingine anaweza kukutoa hapo, ila ni wewe uamue kutoka ndani. Ukishaamua kutoka ndani, hautabaki pale ulipo katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana unamuona Habakuki anasema, ninajua ya kwamba tumekuwa chini ya Wakaldayo, wanatuonea, wanatutabisha, haiwezekani watutese, haiwezekani watusumbue. Nitasimama kwa zamu yangu ili nisikie lile Bwana atakaloniambia juu ya kulalamika kwangu. Maanake kuna malalamiko fulani aliyokuwa nayo kama wewe ambavyo unayo siku ya leo, kwamba ninafanya biashara lakini haiendi. Halo? Nafanya huduma lakini haiendi. Watoto wangu wanajitahidi kusoma lakini vitu haviendi. Kwa nini? Kuna shida kwenye mji. Sasa nani atakutoa? Maanake ni wewe mwenyewe uamke, usimame kwenye zamu yako, ujue ile mamlaka ambayo Bwana ameiweka ndani mwako. Ukishajua hiyo mamlaka, maanake unasimama kwenye zamu. Ukishasimama kwenye zamu, unasema kwa nini nateswa na umaskini? Kwa nini wachawi wanamiliki na watoto wa Bwana wakienda kwa miguu? Watoto wa Bwana wanaenda kwa miguu na wafalme wakipanda farasi. Inakuwaje jambo hilo? Manake unarudi kwenye zamu yako. Unaporudi kwenye zamu, Jehova anatokea katika jina la Yesu aliye hai. Na Bwana akishatokea, manake anatoa majibu. Sema amen. Sema amina kubwa. Mwambie jirani yako hakuna mtu wa kukutoa hapo, ni lazima wewe mwenyewe uamue kutoka mahali ulipo. Na unaamuaje? Kwa sababu ndio maana mtumishi wa Mungu ameanza kwa kufundisha juu ya mamlaka. Maanake ukishakaa chini ukatathmini, ukajua mamlaka uliopewa, ile mamlaka uliopewa ukishaitambua, maanake utapiga hesabu, utajua ya kwamba haiwezekani. Mungu ameniweka kwenye nchi nzuri, Mungu ameniweka mahali pazuri, ameniweka kwenye maziwa na asali, inakuwaje mimi siendi? Inakuwaje mimi sisogei? Ukishatambua namna hiyo, unasimama kwenye zamu yako. Wakati unasimama kwenye zamu, ndipo Bwana atafunua mambo yaliyozuia kwenye ulimwengu wa roho. Ndipo Bwana atakuonesha matatizo yanayozuia usitoke. Ukishajua chanzo cha tatizo, unatoka katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana lazima uamue kutoka ndani, useme ya kwamba ikiwa Bwana ametupa siku tatu, nitaacha nyumba yangu, nitakwenda kwenye kongamano ili niliitie jina la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ndani mwako unatamani kutoka, ndani mwako unatamani kuvuka. Sikiliza nikwambie, mtoto wa Bwana, umeshirikisha watu wengi juu ya mahitaji ulionayo, umewashirikisha watu wengi juu ya matatizo ulionayo, lakini hakuna aliyekuvusha. Hii ni saa ya wewe mwenyewe kuamka katika jina la Yesu aliye hai na kusimama kwenye zamu yako, na kusimama kwenye zamu yako, na kuijua ile mamlaka ambayo Bwana amekupa. Ukishajua katika jina la Yesu, unaenda mbele za Bwana. Ukienda mbele za Bwana, majibu yanapatikana katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Hawezi kutoka nabii Dar es Salaam, hawezi kutoka nabii Arusha akaja kuuponya mji wa Shinyanga, isipokuwa ni sisi wenyewe tuliopewa Shinyanga, kwa sababu tunaijua katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina kubwa. Unajua shida kubwa, watu wengi ni wavivu wa kufikiri na kutaka kutoka mahali walipo, na ni wagumu katika maamuzi. Halo, ni ngumu lakini meza. Sema amen. Utanielewa. Hakuna mtu anaweza kukutoa mahali ulipo hali ya kuwa mahali pale kuna tatizo. Manake ni wewe mwenyewe uamue kutoka ndani. Ukishakaa chini ukatafakari, ukajua mamlaka ulionayo, unasema ninatoka katika jina la Yesu, unasema ninakwenda katika jina la Yesu. Ukishaamua tutaona unakwenda katika jina la Yesu. Sema amen. Ngoja nikuoneshe, tusomee kwenye kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili sura ile ya 7 pale. Mwambie jirani yako unahitaji kufanya maamuzi magumu.
Maamuzi magumu.
Mwambie tena, unahitaji kufanya maamuzi magumu ili ile mamlaka uliyopewa isibitike katika jina la Yesu.
Unahitaji kufanya maamuzi Amen.
Tusomee hiyo Wafalme wa Pili, kama kuna mtu amefika anaweza akatusaidia.
Wafalme wa Pili,
Wafalme wa Pili sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 3.
Biblia inasema hivi. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji,
Anasema palikuwepo wakoma wanne kwenye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa
wakasemezana, mbona tunakaa hapa tufe hata tufe?
hata tufe?
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa,
Tukisema tutaingia mjini, mjini nako kuna njaa, nasi tutakufa.
nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Tulia hapa hapo, mtumishi wa Bwana.
Basi asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko hapa, punga mkono wako namna hii. Sikia, tumefundishwa juu ya mamlaka, na ili mamlaka ilete matokeo kwenye maisha ni lazima tuamue. Halo? Haijalishi Shinyanga imekaaje, haijalishi Shinyanga ina tatizo gani. Biblia inaniambia kwa habari ya mji wa Samaria, maandiko yanasema katika nchi ya Samaria palikuwa na njaa kali. Ile nchi ilikuwa na tatizo. Halo? Na hakuna aliyeweza kutatua lile tatizo. Manake kila mmoja analia kwa habari ya njaa, kila mmoja analia kwa habari ya uchumi, kila mmoja analia juu ya changamoto ambayo imekumba mji wa Samaria. Kama vile watu wa Shinyanga tukikutana tunapishana, huyu anasema Shinyanga ni ngumu na huyu anaenda anasema Shinyanga ngumu. Ukikutana na huyu analia anasema uchumi Shinyanga haupo. Ukikutana na huyu analia, manake hakuna wa kumsaidia mwenzake. Kwa nini? Wote wapo kwenye mji huo huo, tatizo wanalokutana nalo ni hilo hilo. Nani atamsaidia mwenzake? Biblia inaniambia nchi ile ikakaa kwa hali ya ukiwa kwa muda kadhaa. Miaka inapita, watu wanakula watoto wao, watu wanakula mavi ya njiwa, mambo hayaendi sawa sawa. Biblia inasema kwenye mji ule palikuwepo na wakoma watano ambao wamewekwa kando, hawathaminiki. Biblia inasema wakakaa chini, walipokaa wakaanza kutathmini, wakaanza kufikiri, wakasema jamani, tupo Samaria na Samaria kuna njaa. Hii njaa haipo labda Ngokolo tu, haipo Ndala tu, iko kila mahali, na hata hapa tulipo kuna njaa. Nini kifanyike? Wakati wanazungumza, mmoja akaanza kusema, tukisema twende mjini, huko nako kuna njaa, tukisema twende huku, huko nako kuna njaa. Manake wanazungumza juu ya tatizo lililoko mahali pale. Halo? Kama ni kulalamika, wote wanalalamikia tatizo hilo hilo. Biblia inaniambia walipotathmini wakasema, hapa tunafanya maamuzi magumu. Tumejua kuna maadui wameingia kwenye nchi yetu, wanakuja kutushambulia. Kuna maadui wameingia kwenye nchi yetu, wanataka kutuangamiza. Sasa kabla hawajaja, hebu twende kwao, maana hapo kwenye kambi zao lazima kutakuwa na chakula. Manake ukishajua mamlaka ulionayo, mauti hautaiogopa.
Yes.
Utajivika mabomu katika jina la Yesu aliye hai. Utaingia kwenye uwanja wa vita. Yale maamuzi utakayochukua, hayo ndiyo yatakutoa. Hayataangalia mazingira ulionayo. Haijalishi watu wanasema Shinyanga ni ngumu, wewe utasimama kwenye zamu yako, maana unajua mahali unakwenda iko neema ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Maana unajua mahali unakwenda iko baraka ya Bwana. Kwa hiyo hautaogopa, utafanya maamuzi magumu. Biblia inaniambia ya kwamba wale wakoma watano wakainuka, wakaanza kuondoka, wanaenda kwenye kambi ya Washami. Walipoamua kufanya maamuzi magumu, ndipo Bwana aliingilia kati. Walipoamua kufanya maamuzi magumu, ndipo Bwana alitokea katikati yao. Biblia inasema wakati wanaenda, walipokaribia ile kambi ya Washami, Bwana akasikizisha vishindo vizito kwenye kambi ya Washami. Washami wakakimbia, wakaiacha ile kambi. Wakoma wameingia mahali pale, wakakutana na Chakula cha kutosha, wakakutana na msosi wa kutosha, wakasahau njaa iliyowakumba miaka mitatu, mpaka watu wanakula njaa watoto wao. Nini nataka nikwambie mtoto wa Bwana, maamuzi utakayoyachukua hayo ndiyo yataleta furaha kwenye ndoa yako. Maamuzi utakayochukua hayo ndiyo yataleta baraka kwenye familia yako. Maamuzi utakayochukua hayo ndiyo yataleta baraka kwenye utumishi wako. Walipoamua ndani mwao, njaa ikakoma katika jina la Yesu aliye hai. Samaria ililia miaka mingi, lakini kwa watu watano walioamua ndani mwao, Samaria ikapona. Haikulia na njaa tena, haikuomboleza na njaa tena.
Ndio. Yes.
Nataka nikwambie mtoto wa Bwana, Mungu ametupa neema katika siku hizi tatu. Tukienda mbele za Bwana kwa mzigo, Shinyanga italia tena katika jina la Yesu. Shinyanga itaomboleza tena, Shinyanga itaomboleza tena. Usiogope wanadamu, usiogope wachawi. Tambua mamlaka ulionayo. Kama wameikalia usiku wa manane, ingia sema, mimi ni lungu la Bwana la vita, ambalo kwa mimi Bwana atavunja vunja falme na mamlaka katika jina la Yesu aliye hai. Wai, Biblia ninaipenda, inaniambia ya kwamba hakuna uganga wala uchawi juu ya Yakobo katika jina la Yesu aliye hai. Maana hakuna uganga wala uchawi juu ya Shinyanga katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa Bwana ametupa neema, lazima madhabahu zidondoke. Anayenielewa apige kelele, aseme zinaanguka. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Ili tutoke, lazima uamue katika jina la Yesu.
Yes.
Usiwe mzito, na unapoamua si wote watakuelewa, si wote watajua unafanya. Wengine watavunja moyo, wengine watakatisha tamaa, lakini kwa sababu unajua hapa pamebeba destiny yangu, wacha wapige kelele, unaondoka katika jina la Yesu. Hawa wakoma hawakuogopa kwenda kwa Washami, aliyekuwa wanajua tunakoenda ni kwa adui zetu. Kwa nini? Biblia inasema ya kwamba njia za mtu zikimpendeza Bwana, yeye anampatanisha na adui zake katika jina la Yesu aliye hai. Maanake ukimpendeza Bwana, hazina yako itapatikana kwa maadui katika jina la Yesu aliye hai. Ayayayayaya, wacha nikupe ufunuo hapo. Yamkini kuna wachawi wanakutabisha, kuna wachawi wanakutesa, hata mashamba